Jana ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Kwanza nitoe heri na baraka kwenda kwa Antonio Nugaz, happy birthday. Ilikuwa ni kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa, ofisa wa uhamasishaji wa Yanga. Lakini leo kuna mchezo wa kirafiki wa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo pia ni muhimu sana kwenda kuiunga mkono ama kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars katika mchezo huo wa kirafiki. Karibu sana tena kupitia hapa Voice Kitaa TV. Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, amewaambia mashabiki kwamba hawapaswi kuwa wanyonge kwa sababu ya kumkosa kocha mkuu. Anasema muhimu, tunaamini katika uwezo, hivyo muendeleze kazi nzuri wakati huu ambao tunamtafuta kocha mwingine ama wakati kocha mwingine akiwa anatafutwa. Ni ujumbe ambao ameutoa Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha. Nikwambie upo sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kuzipata zote hizi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tiketi yako kuweza kusafiri na sisi, basi jiunge kwa kusubscribe, na mara baada ya hapo basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushana rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako na kumwambia kwamba hapa ndo sehemu pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa mbali na kwamba leo kuna mchezo wa kirafiki wa Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Burundi, lakini pia Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa Yanga ameendelea kuweza kusisitiza na kuwaambia mashabiki, lakini pia kuweza kuambia wachezaji wake kwa maana ya kikosi ambacho kipo kwa hivi sasa na ambao wanaendelea na mazoezi kuhusiana na kukosekana kwa kocha mkuu wa kikosi hicho, lakini huku akiwa wanaendelea na mpango wa kuweza kumleta kocha huyo. Mwenyekiti huyo Dr. Msolla amewataka wachezaji wa klabu hiyo kusimama imara na kuhakikisha wanatimiza malengo yaliyowekwa msimu huu ama malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu na kuhakikisha kwamba wanafanikisha yote. Aidha pia amewataka wachezaji wasitetereshwe na mabadiliko ya benchi la ufundi yaliyofanyika, kwani hilo ni jambo la kawaida tu na wala si jambo la wao kuanza tena kufikiria kwamba hatuna kocha mkuu na mambo mengine mengi ambayo yanaweza kuweza kuwepo. Na uongozi wa Yanga ambao umekuwa ukizungumza pia na wachezaji kwa nyakati tofauti tofauti mara baada ya kuweza kumfukuza ama baada ya kuweza kuchukua uamuzi wa kumfuta kazi kocha Zlatko Krmpotić ambaye alikuwa kocha mkuu wa Yanga. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla amenukuliwa na kusema hivi: kuondoka kwa kocha hakupaswi kuwatia unyonge, akiwaambia sasa wachezaji muhimu tunaamini katika uwezo wenu, hivyo muendeleze kazi nzuri wakati huu ambao anatafutwa kocha mkuu mwingine. Mnafahamu kuwa timu inayohitaji mafanikio na inayojijenga kuna wakati inapitia katika hatua ngumu kama hizi. Kusudio letu ni kuona kwa pamoja tunaweza kufikia malengo tuliyojiwekea kwa msimu huu. Kuondoka kwa kocha hakupaswi kuwatia unyonge. Muhimu tunaamini katika uwezo wenu, hivyo muendeleze kazi nzuri. Ni ujumbe wa Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Hii ni kama kuweza kupunguza pressure hivi ama kuwaondolea pressure wachezaji, lakini pia ni kutuliza pressure pia kwa mashabiki, kwa sababu pia watu wengi wanauliza sana kuhusiana na kocha kwamba lini atakuja ama siku gani na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikizungumzwa, lakini pia kuwasisitiza wachezaji kwamba kutokuwepo kwa kocha si sababu ya wao kuwa wanyonge, lakini badala yake wanatakiwa kuendelea kuweza kupambana ili kuweza kufikia malengo ambayo wameweza kuweza kujiwekea.
Juma Mwambusi ndiye kocha ambaye kwa sasa anaendelea na kikosi cha Yanga na jana aliongoza klabu hiyo katika mchezo wa kirafiki waliocheza dhidi yao na Mwadui, na Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi juzi, ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Michael Sarpong kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mambo yanaendelea vizuri, na kwa taarifa ambazo zipo ama kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeendelea kuweza kutoka ni kwamba Juma Mwambusi anaendelea na kikosi hicho kwenye mazoezi ambayo wanayafanya na kuongeza nguvu zaidi, na wakati huu uongozi wa Yanga ambako wanasubiria wakati wowote, yani haijalishi ni muda gani, lakini wakati wowote watamtangaza kocha mpya wa kikosi hicho. Lakini kwa wakati huu Juma Mwambusi ndiye ambaye ana jukumu la kuendelea kuweza kukiandaa kikosi hicho kuelekea katika michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya ligi kuu ambayo itachezwa kama bado kocha atakuwa hajaja. Maanake ni kwamba Juma Mwambusi ataendelea kuwepo katika benchi la Yanga na kuweza kukiongoza kikosi hicho, wakati akiwa anasubiriwa Cedric Kaze anayetarajiwa kuweza kutua hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa sababu tayari wameshakwisha kuweza kumtangaza. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni yeye kuweza kuwasili hapa Tanzania, na uongozi wanasema kwamba wataweka wazi kwamba ni lini kocha huyo atawasili ama atakuja kwanza kuweza kibarua ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo ni ujumbe kutoka kwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, na naamini kwamba mara chache sana mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla amekuwa akizungumza siku hizi. Kwa hiyo ukiona ametoa ujumbe kama huu, maana yake ni kwamba amemaanisha ama ana maana yake kuweza kuwasisitiza wachezaji lakini pia mashabiki wa Yanga. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Papli Gwanda kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Yes, ni Novemba 7, mchezo wa ligi kuu wa dabi ya Yanga dhidi ya Simba. Lakini pia big up sana kwa Nuru Hamis, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Julius Senzia na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kuiacha maoni yao. Nitaendelea kuweza kupitia kwa kadri ambavyo utakuwa ukiandika, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Happy birthday kwa Antonio Nugaz, maisha marefu sana tunakutakia kutokea hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia watu wengine ambao wamezaliwa ama wanakumbukia siku zao ama siku yao ya kuzaliwa, wote tuwatakie heri na fanaka tele katika maisha yao, ni kutakia wakati mwema pia.
Wape salamu.